Kwa majina naitwa ni Seren Samuel Kivuyo.
Okay. Kwenye usaili ilikuwa
Kwenye usaili ilikuwa ni competition kubwa sana kwa sababu kila mtu alikuwa anaamini kwamba atashinda. Na tumeona Basila na Miss Tanzania 2019 wamechagua watu ambao wataenda kuwakilisha. Sio kama ushindi ndio tumekamilisha, bado tuna safari ndefu. Kwa hiyo usaili ulikuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu kila mtu alikuwa anajiamini kwamba ataweza kufanikiwa kuvuka katika hii kanda.
nini hasa ambacho majaji wakati mnapiga nao story walikuwa wanaongea sana sana?
Kitu ambacho majaji ambacho walikuwa wanatuhusia sana ni beauty with purpose. Yani wewe kama mrembo. Na sasa hivi tunaona wamekazania, hatuangalii urembo tupu, tunaangalia una nini kichwani. Kwa hiyo unaweza ukapresent vipi jamii yako. Kwa hiyo wenyewe walichokuwa wanaangalia, hawaangalii uzuri, hawaangalii una muonekano mzuri, lakini wanaangalia kitu ambacho kipo katika akili yako. Unaweza kushare na jamii iliyoko kule nje ambayo inakutizama. Kwa hiyo slogan ya mwaka huu ni beauty with purpose. Mrembo sio lazima tu aonekane muonekano wa nje, lakini wanaangalia what you have.
Urembo ni heshima siku zote.
Yeah.
Unaiamini katika hilo?
Yeah, urembo ni heshima. Unajua yani zamani hizo tulikuwa tunaonaga watu wanasema kwamba urembo ni uhuni. Hapana. Unajua mtu akiwa mrembo anaweza akapresent urembo wake kushawishi jamii kitu fulani ambacho kitaweza kusaidia society. Kwa hiyo mrembo, kama mimi ni icon ya taifa, nitafanya kitu ambacho kitawavutia watu wa nje. Wakiniangalia mimi tu watasema ya, yule ni miss lakini amefanya kitu ambacho kinajenga taifa. Kwa hiyo naweza nikasema urembo ni heshima. Sio kuvaa tu na kuishia kuvaa, lakini kitu ambacho unacho wewe utapresent nje. Kwa hiyo that's all.
Nilisikia michakato ya project, kitu kama hicho, tayari unayo au umeiandaa?
Yeah, project yangu nimeshaanza kuiandaa kwanza sasa, kwa sababu swala la project tuliambiwa before, hata bado hatujakamilisha ili zoezi la kuwatafuta washiriki ambao wataenda kushiriki Miss Tanzania. Kwa hiyo project nimeiandaa ila bado sijaimalizia.
Okay.
Poa, naitwa Asma Matsawili.
Unaitwa nani?
Usaili umekuwa mzuri, changamoto zipo, ila tunajifunza mambo mengi. Unajua walikuwa kawaida. Yani hawakuwa ile kwamba wakutisha, yani ilikuwa ni kawaida.
Okay. Umeshinda kanda ya kati, mikakati yako ipoje sasa na safari ndio naianza?
Yani najiandaa kuweza kupambana zaidi kwa sababu nakoenda mbele ni kugumu zaidi kuliko nikotoka. Kwa hiyo inabidi niongeze jitihada zaidi. Yeah.
Nadhani nini hasa kimekupa ushindi huu leo?
Kilichonipa ushindi, mimi najua majaji wanajua wenyewe kwa nini labda tumepatikana washindi hawa wengine hivyo. Kwa hiyo majaji ndio wanajua vitu gani ambavyo walikuwa wanaviangalia.
Tutarajie nini sasa katika safari yako?
Mtarajie mengi mazuri. Yeah.
Safi, habari. Naitwa Catherine Rukoja, mshiriki kutokea mkoa wa Dodoma. Usajili ulikuwa mzuri, warembo wote tulikuwa warembo haswa kama ulivyowaona. So hata hivi kufaulu, kuchaguliwa ni bahati kwa sababu wote tulistahili. Sema walikuwa wanatakiwa wachache ndo maana. Yeah.
Nini siri hasa ya ushindi wako?
Tuseme siri ya ushindi ni kujiamini na kile unachokifanya ndo kikubwa sana. Pale unapojiamini lazima mafanikio yatokee.
Ikitokea ukashinda Miss Tanzania, ni kitu gani ambacho utakifanya?
Nikifanikiwa kushinda kwenye jamii yangu nitahamasisha sana wanawake sisi kujitegemea na tusimame tuwe imara, na ukumbuke kesho ni siku ya wanawake duniani. Kwa wanawake wote tunatakiwa tuwe imara, tusimame, tupambane, tuchape kazi kwa maendeleo ya jamii nzima. Na kama tunavyojua ukimwezesha mwanamke, umwezesha nini? Jamii nzima. Hivyo.
Serious.
Serious. Ndio.
Katika safari yako ya kuelekea Miss Tanzania.
Cha kuahidi tu niseme nitakaza mwendo sana, nitafanya juhudi zote kuhakikisha taji tunarudisha tena mwaka huu Dodoma, tunalichukua mwaka huu Dodoma. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Sawa, hongera kwanza kwa ushindi wako.
Nashukuru sana.
Na Yesu ilikuwaje huko ndani?
Ilikuwa tu nzuri, lakini ushindani ulikuwa mkubwa sana. Ya, nashukuru kwamba nimeshinda, lakini kila mtu kwa kweli alideserve kushinda. Yes.
Tuambie safari yako sasa hivi unaelekea katika kambi ya Miss Tanzania.
Nategemea kuanzia sasa hivi kutilia sana mkazo swala la kujiandaa, nijiandae vizuri.
Nijiandae vizuri pamoja na project yangu, niwe ngangali zaidi kwa ajili ya mashindano ambayo yanakuja mbeleni, kwa sababu safari ndo kwanza imeanza, bado kuna safari kubwa zaidi hapo mbele. Ndio.
Umesema sana sana ni project, si ndio hivyo?
Ndio.
Tayari umeshaianza.
Ya project yangu ni kwa sehemu nilishaanza pamoja na wenzangu, lakini kwa sasa hivi mimi kama mshiriki wa kanda ya kati nategemea kwamba nitaenda kuifanyia kazi zaidi, mimi kama mimi kuifanyia, kuitilia mkazo zaidi. Ndio.
Matarajio ukishinda gani ambacho utakifanya?
Matarajio nikishinda, kwanza ni kuendeleza project yangu na project ambazo nitakuwa naendelea kuzitengeneza huko mbele kusaidia jamii yangu, lakini pia nategemea kuwa kioo kizuri kwa jamii, kuwa influence vijana wenzangu kujiamini, kujisimamia, hasa wanawake, na kujiamini kwamba wao ni warembo. Kwa hiyo hayo ndio matazamio yangu ya mbeleni, kuwa kioo kizuri, lakini pia kushiriki vizuri katika jamii yangu kwa ajili ya maendeleo.
Kila kitu unaweza kufanya kila kitu kwa muda wako. Unapangilia tu ratiba yako vizuri kwamba sasa hivi niende chuo, sasa hivi niende nikafanye mazoezi kwa ajili ya umisi, hivyo.
Okay. Nini siri ya mafanikio yako ya ushindi huu wa leo? Safari yako ndo inaanza.
Kujiamini kwamba unaweza. Yaani kwanza wewe mwenyewe ujiamini kabla ya mtu mwingine. Na ukishajiamini kila kitu unaweza kufanya.
Kule kwenye usaili kuna watu walikuwa wanatetemeka, wanalia labda.
Sasa sijui watu kwa tunaenda moja moja. Siwezi jua.
Sura akitoka kule mkuta sura amekunja au ana furaha.
Yeah, mwingine unakuta anatoka amechukia. Yeah.
Mikakati yako labda utuambie kwenye Miss Tanzania. Ndio kwanza safari unaianza.
Yeah.
Mikakati yako ipoje?
Kaka changu najiandaa na nitajiandaa vizuri nihakikishe ninatimiza vilengo ambavyo vinahitajika. Kama ni michezo, kama ni kuandaa project, nishaanza kuandaa. Kwa hiyo nitaendelea kuandaa project yangu ambayo nimeipanga. Pia nitatia bidii katika sehemu ambayo niliona sikufanya vizuri zaidi, nitajitahidi nifanye vizuri.
Naitwa Hois Bakanoba. Ulikuwa mzuri lakini competition ilikuwa kubwa sana kwa sababu warembo wote walikuwa wako perfect. Yaani tulikuwa wote tuko sawa yani. Kwa hiyo ushindani ulikuwa sio mrahisi sana. Yes.
Unadhani nini ambacho uliwazidi wale ambao hawajaweza kupita siku ya leo?
I don't think kwamba nimewazidi, lakini tunazidiana kwa sababu categories za kuchujwa zilikuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo anaweza akanizidi kimoja lakini pia kwenye upande mwingine akadelay. Kwa hiyo tunaenda kwa style hiyo.
Okay.
Yes.
Kesho ni siku ya kina mama duniani.
Yes.
Una neno gani hapo kuzungumza?
Siku ya kina mama, kwanza na mimi pia ni mhusika. Kwa hiyo wakina mama kwanza mimi nawapenda sana kwa sababu hata mimi kuwepo hapa ni kwa sababu nina wakina mama. Mimi ni katika familia, mimi ni mtoto wa kike, yani wa mwisho, ambapo familia nzima tuko wasichana watano. Kwa hiyo wamenisaidia sana. Kwa hiyo ni superwoman kama jinsi ule wimbo unasema. So
Wazazi wengi wamekuwa wakipenda kuwakanya wanao wasipende kushiriki mambo mbalimbali hususan Miss.
yeah.
Vipi kwa
Mimi wazazi wangu wamenipa support 100% kila kitu. Yani nimevalishwa kuanzia heleni mpaka kiatu na wazazi wangu. Yeah.
urembo ni heshima, si pesa?
Yes.
Why?
Urembo ni heshima kwa sababu ukipata chance haudharauliki, kwa sababu kuna vitu vikubwa ambavyo unavipata. Kuna nafasi kubwa ambazo unapata unaongea na watu wakubwa. Kwa hiyo sio kitu cha kudharaulika, ni heshima kwa sababu unaongea na watu wenye heshima zao.
Okay.
Yes.
Tujuze safari yako sasa ya kwenda kambini Miss Tanzania, nini ambacho umejiandaa?
Yeah. Tumejiandaa vizuri. Mungu tu atusaidie kwa sababu tunatakiwa kuongeza. Sio kwamba tumeshinda kwamba tuko perfect, ila ni kwamba tunatakiwa kuongeza nguvu zaidi. Ndio.
Unaweza kushinda Miss Tanzania?
Yeah.
Ukishinda nini utachokifanyia kwa jamii?
Tuna project kwa ajili ya kusaidia jamii yetu, kwa hiyo tutazi apply, zitaonekana wazi.
Okay, jina langu ni Ntale Zakaria, lakini nafahamika kama African Kaka, maana ndio jina ninalotumia katika industry ya design. Ni mwanafunzi mhitimu Chuo Kikuu cha Dodoma, shahada ya sanaa na ubunifu. Ni mwalimu wa masuala ya mitindo, lakini pia ni trainer wa warembo. Kwa hiyo katika usaili wa Miss Tanzania kanda ya kati nilikuwa mwalimu wa warembo, nimewatrain katika masuala mbalimbali.
Okay. Unadhani ugumu ulikuwa wapi wakati unawatrain?
Ugumu na kwa sababu sio wote wana experience.
Kuna wengine it's their first time katika kushiriki katika matamasha kama haya. Kwa hiyo lazima unaanzia from scratch, ujue unafundisha mtu ambaye tayari ana experience, na kuna mwingine ambaye anaanza from the beginning. Kwa lazima upate uwe na ule uwezo wa kujua kwamba huyu ni beginner, huyu tayari ana experience. Kwa usije ukawa train wote kama wote wana experience moja. Unaona, kwa hiyo kunakuwa na ugumu kwamba huyu nianze naye vipi, huyu niende naye vipi, nimuongezee vipi, huyu nimpe vipi katika ikiwa kama basic, afu afike vipi kwamba wote mwisho wa siku mpaka unakuja kufika siku ya usaili wawe katika level moja.
Okay. Unadhani kwamba wale ambao wameshindwa kupita leo wanaweza kupata nafasi nyingine na wakaweza kashinda?
Yes, kwa sababu kwa nilivyo train wote wako katika level moja. Sema kwamba kuna wengine tunasema wameenda extra mile, wana vitu ambavyo vilikuwa ni vya ziada vilivyowafanya wao wakafanya vizuri kuliko wengine, kwa sababu toka wakati uko katika mazoezi nilikuwa nawaambia make wana hapa wote vitu ambavyo ni basic, lakini unawaambia lazima pia utafute namna ya kuona kitu ambacho ni extra, kwa sababu ukiangalia kwa sasa mashindano ya ulimbwende hayaangalii tu uzuri wa umbo, uzuri wa sura, wanaangalia kitu cha ziada. Tunasema beauty with purpose. Je, unawezaje kuimpact jamii yako inayokuzunguka? Unataka kutumiaje tasnia ya ulimbwende au taji unalolishindania, unalolipigania katika kuleta mabadiliko katika jamii yako? Kwa hiyo maswali kama yale au vigezo kama vile vinampa mtu vitu vya ziada ambavyo washiriki au majaji wanaangalia kile kitu ambacho ni cha ziada. Kwa unakuta mtu anakuwa ana kile kitu cha ziada, maki anajua ninataka nitumieje tasnia ya ulimbwende. Kwa hicho ni extra mile ambao washiriki wengi walioingia katika top 5, top 5 ambao ndio wanaenda kuwakilisha kanda ya kati Miss Tanzania wamekuwa na kile kitu.
Okay. Wazazi wengi wanajua mwanangu akishiriki umisi na maana anaenda kuharibika, anakuwa muhuni. Una nini la kuasa wazazi?
Ya, na imekuwa ni changamoto kwa wazazi wengi kuweza kuwaruhusu mabinti zao kushiriki katika ya tasnia za ulimbwende, lakini nipende tu kutoa rai kwa wazazi. Urembo sio uhuni. Urembo ni heshima, na ndio kauli mbiu ya Miss Tanzania. Urembo ni heshima, kwa sababu binti yako anapopata, tunasema anapata platforms mbalimbali kupitia urembo. Kwanza anafundishwa, yani katika kambi kuna mafunzo mbalimbali anayoyapitia, masuala ya ujasiriamali, masuala ya kujiamini, self confidence, self esteem, masuala ya kujitambua. Kwa hiyo sio uhuni kama watu wanavyofikiria nje ya tasnia, lakini ni platform ambayo inamjenga binti katika masuala mbalimbali, katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo urembo sio uhuni. Kwa ninatoa rai kwa wazazi kwamba unaposikia binti yako anataka kushiriki katika tasnia hizi, mruhusu, kwa sababu ni kumekuwa na hizo notions kwamba urembo katika tasnia kama hizi kunakuwa na uhuni unaendelea. Hapana, hiyo ni kitu ambacho si sahihi na si kweli.
Okay. Unadhani project ni chanzo cha wengine kushindwa kuendelea mbele na mashindano haya?
Kwa level hii bado hawakuwa wamekaguliwa zile projects, kwa sababu projects zinaanza kusimamiwa zaidi katika level zinazoendelea mbele. Kwa wengi walikuwa ni, kwa mfano naongelea swala la self presentation, unakuta mtu ana vigezo vingine, anakosa self presentation, anakosa ile hali ya kujiamini. Mimi siwezi nikikuweka kambini sasa kwambia jiamini, we hapana. Ile ni kitu ambacho unatakiwa unajijengea mwenyewe. Kwa ile ni kitu ambayo majaji wakija wanakiangalia kile kitu, je, huyu anaenda kuwa mwakilishi wa kanda ya kati, ana uwezo gani wa kujitetea? Maana ndio atakuwa ni msemaji, ni mwakilishi wa kanda ya kati. Sasa una kipi ambacho kitakufanya wewe uweze kustand out kuliko wale wengine? Kwa lazima uende extra mile kuweza kupata kile kitu, ufanye self presentation na ni practice, lazima ufanye mazoezi ya kuweza kujieleza mbele za watu, maana kuna mwingine ni mrembo sawa, ana vigezo vingine, ukifika mbele za watu anajua swali hawezi kujieleza. Kwa mtu kama uwezo ukapita.
Na ulishaishuhudia katika unafanya judgment,
Yes, nimeshakuwa jaji katika matamasha mbalimbali. Mwaka jana Miss Dodoma nilikuwa jaji katika tamasha la talent. Unaona, unakuta mtu ana talent lakini anashindwa kupresent vizuri. Nimekuwa jaji katika matamasha mbalimbali, na katika usaili nilikuwa ni maana mwalimu ni jaji wa kwanza. Umeona, lazima unajaji kwanza nani ambaye unaona kwamba anafanya vizuri, yule ambaye hafanyi vizuri unamuongezea vipi.
Poa.
usaili ulikuwaje?
Kiukweli kidogo usaili ulikuwa una changamoto, ni mgumu kwa sababu warembo tulikuwa wengi, kila mtu ana uwezo wake, kila mtu anaweza, kwa kidogo ilikuwa ngumu.
Okay. Unadhani ni wapi ulikosea?
Kiukweli nilipokosea ni sehemu ndogo ndogo ni za kurekebisha, sio kwamba nimeshindwa leo na kesho nitashindwa, no. Hii ni experience moja hapo nimepata. Nilipokosea hata kesho inawezekana kurekebisha.
Okay. Majaji wamesema kwamba usipopita kanda hii unaweza pia kwenda kanda nyingine. Umejiandaa kwa kwenda katika kanda nyingine Sababu majaji yameruhusu.
Yeah, nimejiandaa kwa sababu ukitaka kupigania kitu chako lazima utafute kila njia. Kwa hiyo sio kwamba umeshindwa Dodoma, ushindwe kwenda Mbeya. Kama umejiandaa vizuri, unaenda tu kwa ajili ya kutimiza ndoto yako, unaweza ukapata bahati sehemu nyingine.